Kutuaminisha kwamba ni 2024 tu wewe wakati unagombea Nyasa pale kwamba ulikuwa uyaoni haya mapungufu yote unayowaelezea Watanzania, kwamba ulikuwa pale umekaa tu uyaoni, umeyaona tu baada ya kushindwa ubunge. Alafu swali la pili, hii hoja ambayo wewe unaitetea kwamba ni hoja ya kisiasa dhidi ya Mbowe, binafsi naiona ni hoja binafsi, kwa sababu wewe umetaja, umesema Mbowe ameanzisha taasisi, umetuhumu mtu, hujatuhumu chama. Iwe unaionaje kwamba haki ya Mbowe kwenda mahakamani ni haki yake kabisa, kwa sababu umepeleka personal badala ya kupeleka kwenye institute? Msigwa.
Karibu Msigwa, mjibu maswali yake, maiki yako imefungwa.
Swali la pili sijamsikia, kuna simu iliingia kwangu hapa sijamsikia vizuri.
Aha, nilikuwa nasema kwamba hoja ya wewe kujitetea sasa hivi kusema kwamba Mbowe kind of anakosea kupeleka wewe mahakamani, lakini wewe ulitoa hoja binafsi dhidi ya Mbowe na ulimtaja Mbowe hapa. Wewe huoni kwamba ungekuwa umeelekeza tuhuma zako kwa Chadema ingekuwa ni kisiasa zaidi kuliko ulivyopeleka hoja binafsi kwa Mbowe kama Mbowe? Ni kama vile mimi kutuhumu wewe kwamba Msigwa leo amefanya moja mbili tatu, ni personal nani allegation.
Point. Nadhani you're missing the point. Fuatilia vizuri hata hizo mambo. Mimi nimesema mwenyekiti wa chama. Mimi umeona nimetuhumu mambo ya biashara zake binafsi. Nimezungumza mwenyekiti wa chama. Sijamzungumza yeye, nimezungumza mwenyekiti wa chama. Sina business yoyote na maisha yake binafsi. Mimi nazungumza mwenyekiti wa chama. Mfano mzuri labda ili uelewe kidogo ni kwenye moja ya tuhuma nilizompa mwenyekiti wa chama kwamba anaitumia secretariat kwa mambo yake binafsi. Sijui nasikika?
Unasikika.
Angalia hata mawakili waliowaweka pale. Yule Mndeme ni mjumbe wa secretariat ya chama. Yaani kuangalia jinsi gani hao jamaa wako so blind. Yule Mndeme ni mjumbe wa secretariat ya chama. Leo Mbowe ananishtaki mimi kama binafsi, alafu anamtumia mjumbe wa secretariat ya chama kama wakili. Ndio mambo kama hayo niliyozungumza. Hilo la kwanza. Nadhani niseme hivyo kwa kujibu hilo swali lako ambalo lilikuwa la pili. Mimi simwambii yeye kama binafsi. Lakini uzuri wake ni kwamba mahakama itaenda kuona. Hivi labda nikuulize swali, Katili hapa amezungumza kwamba mtashindwa nyinyi kuikosoa serikali. Nyinyi si mlikuwa mnasema Samia ameuza bandari hapa? Kwa hiyo mnataka Samia wapeleke na nyinyi mahakamani. Hizo siasa ndio zinafanywa hivyo. Kwamba nyinyi mnasema Samia ameuza bandari, kwa hiyo na nyinyi mpeleke mahakamani. Mnasema Samia ni Mzanzibari, kwa hiyo awapeleke mahakamani. Hizo zitakuwa siasa za wapi? Lakini swali lako la kwanza umesema miaka yote 24 nimekaa, sijajua una umri gani na bahati mbaya sijakufahamu kikaribu. Ukiona ndoa inavunjika huwa haivunjiki siku moja. Ndoa huwa haivunjiki siku moja. Kuna kuwa na vikao vimekaa, wamejadiliana, wameshauriana, wakati mwingine wamepatana, wameulizana maswali. Inapofika mahali mtu mwingine anaona this is too much, anaamua kufanya divorce, anaondoka kwa sababu inakuwa hawezi, haivumiliki, anaondoka. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba nimetoka tu juzi, unitendei haki. Mimi nimekuwa mwenye kiongozi wa chama, na ndio maana Lissu amewaambia hapo kwamba huyu amekuwa mjumbe wa kamati kuu zaidi ya miaka 10, I know a lot. Na kwenye vikao nimediscuss mengi, nimedadisi mengi, nimehoji mengi. Kwa hiyo ukiniambia kwamba nimetoka tu mara moja juzi, unitendei haki, yani hujafanya homework yako vizuri. Sio kwamba nimekurupuka. Wajaribu kuwatafuta wengine wajumbe wa kamati kuu kama unaweza kuwa na mahusiano nayo. Lissu ni makamu mwenyekiti wa chama, amesema hoja za Msigwa zijibiwe, zina mashiko, huyu hawezi kukurupuka, sijibiwi. Sasa mimi sio kwamba nimekurupuka, na haya mambo nimeyasema ndani ya vikao. Kwa hiyo kuniambia kwamba ni kwa sababu nimetoka juzi, unanionea na hunitendei haki, na hata wewe mwenyewe hujitendei haki, na wala taifa hamlitendei haki, kwamba Mbowe yeye asiguswe, yeye asiulizwe kwa sababu ni mwenyekiti wa chama. Na hamtaki nyinyi kujaribu kuhoji. Chukueni listi ya watu wote walioondoka Chadema, wote wameondoka Chadema. Hii human resources yote imeondoka Chadema. You guys, you just don't see. You are so that blind kwamba hamwezi kuhoji kwamba why are these people moving. Lakini kwa kumalizia la mwisho, nilisahau wakati nilikuwa nasema Churchill ndiye alikuwa mwanzilishi wa kuhama vyama, lakini Trump amehama chama, Hillary Clinton naye amewahi kuhama chama. Kwa hiyo kama uko diaspora huko nawe fanya homework yako vizuri, ujue kwamba watu wao wanahama.
Ndio maana wanavyohama sasa wanakuwa against na chama walichokuwa nacho, wanaanza kunadi sera za chama kingine au kusimama na chama kingine. Back to you, moderator.
Asante sana mchungaji Peter.
Moderator, naomba kuongea.
Ngoja kwanza nani Joseph,
No, subiri, subiri mama, subiri mama. Ngoja kidogo kaka Jay.
Joseph, nataka nimweke sawa sehemu bwana, ameenda vibaya kidogo.
Hata mimi nataka kuongea haraka.
Bwana kaka Peter, kaka Peter, kulikuwa na kesi ya mambo ya bandari, kulikuwa na kesi ya mambo ya bandari na serikali ilionyesha kabisa, yani walishindwa lile swala, wakaitupia kama kawaida yenu, ni mahakama ziko nani inapigiwa simu.
Wade, fuata utaratibu basi dada.
Sasa unaposema kuwa angetupeleka mahakamani wakati sisi tulipeleka mahakamani na mpaka kesho tunaona kabisa tumeshinda ile kesi, lakini ni kutokana na mahakama zetu zilivyo kaka. Kwa hiyo pale utakuweka sawa sisi hilo swala mpaka kesho akitaka Samia tupeleke mahakamani kwa bandari zetu, tuna uhakika kabisa tunaenda kumpiga mchana kweupe kama watatenda haki. Asante kaka Msigwa.
Nadhani hujanielewa. Nimetolea mfano tu wa bandari na bandari sio kwamba serikali iliwapeleka nyie wananchi mahakamani. Nyie ndio mlipeleka serikali mahakamani. Hoja yangu nilikuwa nimetoa mfano kwamba mara zote watu wa upinzani wanasemaga serikali ya mafisadi, kiongozi huyu sijui nani, wanaongea, tuna maneno mengi yanaongewa mengi sana ya kisiasa. Ndio nikasema kama alivyosema Katili kwamba tukifikia level hiyo kutafanyika siasa, kwamba kwenye swala la kisiasa unatakiwa ujibu, wewe unaenda kukimbilia mahakamani kutisha. Na mtu ananisikiliza hapa anasema mimi nimekuja kulialia hapa. Mimi sijaja kulialia hapa. That's too low. I'm not crying na I cannot cry. Ameandika kwenye message huko. Lakini nikirudi kwenye majibu yako, kwenye maswali yako, swali lako la kwanza kusema kwamba nimehama chama kwa sababu ya kushinda uchaguzi, si sawa, ila unaweza kuwa na mtazamo huo, na baadhi ya viongozi wa Chadema wamejaribu kuspini, kujaribu kunichafua kwamba mimi nimehama kwa sababu ya uchaguzi. Na kama mna kumbukumbu vizuri, mimi nilianza kulalamika kwamba mambo hayako sawa kabla hata ya uchaguzi, na hata kabla ya uchaguzi niliandika mpaka na barua kwamba chama kinatakiwa kimtoe Mrema kwa sababu amechukua sides. Lakini kabla ya hapo ningeweza hata kuwaforwardia barua ambazo toka mwezi wa pili nilimlalamikia katibu mkuu kwamba kuna mambo hayako sawa kwenye kanda ya Nyasa, kuna juhudi za makusudi zinazokiuka misingi ya chama zinafanyika zikiongozwa na Catherine Ruge kufanya mambo ya hovyo ndani ya chama. Na haya mambo tuliyajadili kwenye kamati kuu. Kwa bahati mbaya nyinyi wengine hamna hiyo privilege hamkuwa nayo, lakini mkiwauliza kina Lissu, mkiwauliza kina Lema, kama watakuwa wa kweli wakina Heche na wajumbe wa kamati kuu watazungumza haya mambo niyazungumza. Kwa hiyo wewe unaweza ukanijaji kwa sababu ya outcome, lakini hujui process ambayo mimi nimeipitia mpaka nimechukua haya maamuzi. Ndio maana nimesema hata ndoa huwa haivunjiki siku moja. Nimefanya mambo mengi sana ndani ya kikao cha kamati kuu, nimepinga, nimehoji, na hata huyu mwenyekiti Mbowe nimemuongelea machoni uso kwa uso kupinga mambo yake mengine. Kwa hiyo hilo nilitaka lieleweke hilo kwamba sio kwa sababu ya hiyo. Lakini la pili, ukiniambia kwamba mimi toka nimeingia CCM nazungumza tu personal attacks, kwanza sio personal attacks, yaani masuala ya kisiasa ambayo kiongozi wa chama kinachotaka kuchukua nchi lazima yajibu. Mimi cha kwanza huwa nawaeleza wananchi kwamba kwa nini nimetoka Chadema, kwamba Chadema imepoteza misingi yake ya kidemokrasia, misingi ya haki, misingi ya uhuru. Chadema ndani yake kuna ufisadi. Hayo lazima niwaambie wananchi. Mimi nimekuwa kiongozi mwandamizi, nimekaa miaka 20 kwenye opposition. Wananchi wanapaswa kujua kwamba what happened, na nina majukumu ya kuambia wananchi kitu gani kimetokea. Lakini kama vile haitoshi, nazungumza mafanikio ninayoyaona ndani ya Chama cha Mapinduzi. Moja ya mafanikio ninayoyaona ndani ya Chama cha Mapinduzi toka Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, alivyoingia madarakani alikuta uchumi ni 4%. Sasa hivi uchumi unakwenda kwa 5.2%. Kama mtu anabisha haya abishe. Lakini wakati Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, watalii katika nchi hii walikuwa wanakuwa 1,500,000 na mapato yalikuwa dola bilioni 2.5. Sasa hivi watalii wamefika 1,800,000, mapato yameongezeka yamekuwa bilioni 3.8. That's progress. Na yazungumza hayo. Ukienda kwenye masuala ya madini, tunaweza kuingiza fedha ya kigeni bilioni 3 dola kwa mara ya kwanza. Ukienda kwenye mapato ya viwanda, mauzo ya viwanda yamepanda, tumefikisha dola bilioni kadhaa. Hizo ni hoja ambazo zizungumza, zizungumzi tu masuala ya Chadema.
Ukienda kwenye masuala ya kilimo, kabla Samia Suluhu Hassan hajaja, masuala ya mbolea ilikuwa ni chini ya tani 300,000 matumizi ya wananchi mbolea ruzuku. Miaka mitatu aliyoingia Samia Suluhu Hassan kuna tani 600,000 sasa hivi wanapewa wananchi. Mazao ya kilimo yamepanda sasa hivi mpaka karibu dola bilioni 2 za mauzo ya nje. Swala la kilimo limepanuka, umwagiliaji umeongezeka. Kwa hiyo haya mambo mimi naongea kwa takwimu. Ukiangalia kwa mfano alivyoingia Samia Suluhu Hassan, tulisema tulilalamika kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro unasafiri kwa saa moja kwa kutumia SGR, tulipinga. Bwawa la Nyerere sasa hivi umeme linatoa tayari limeanza kutoa megawati 700, tulipinga. Sasa huwezi kusema hizo sio development, na haya nimekuwa nikizungumza kwenye mikutano. Ukisema naizungumzia Chadema tu, you are missing the point, na inawezekana hata unisikilizi mikutano inayofanya. Ni kweli nazungumza kwamba kwa nini nimehama Chadema, lakini nazungumza mambo ambayo yako wazi. Sasa hizi takwimu nazozitoa, kama Chadema wanaweza kuzikataa kwamba uchumi haujapanda, waseme, waje na takwimu zao. Kama watalii hawajaongezeka waseme, kama SGR huendi kwa masaa 4 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma waseme, kama hiyo sio progress. Daraja la Busisi la kilomita 3 ambayo tulipinga na wakati Magufuli anajenga lina kilomita 3, wakati Samia anaingia lilikuwa na asilimia karibu 30 40, sasa hizi liko asilimia 96. Hiyo ni progress. Hayo nayasema. Sasa sijui nataka niseme nini zaidi.